Lakini Mr. Simon Jengo, kuna kitu ambacho mwanzoni kabisa umekidokeza. Moja kati ya kitu ama agizo ambalo walipewa ni kwamba wazae na wapate kuongezeka, na ni sehemu ambayo Mungu anaitumia kuendeleza uumbaji wake. Lakini mara kadhaa siku hizi, hata zamani, wakati mwingine unakuta watu wameoana lakini wanashindwa kupata watoto, na kuna agizo kwamba mkazae mpate kuongezeka. Hii kwa nini? Na Mungu yeye ndo ameweka agizo hilo.
Ni kweli, na hata mimi nawafahamu wengi, tena wengine ni watumishi kabisa, unashangaa kwa nini hawapati watoto. Lakini lile agizo la kuongezeka na kuzaa sio tu kupata watoto, ni kumtengenezea Mungu utukufu ule ambao utaonyesha kwamba yeye yupo. Vile vitu ambavyo utavifanya, kwa sababu amini usiamini, katika maisha sio watoto wote utawazaa wewe biologically. Kuna watoto ambao unawazaa kutokana na matendo yako wewe. Kuna watoto ambao unawakuza katika maisha kwa sababu wameona wewe kama mfano. Sasa wakati mwingine vile vile Mungu anatupitisha katika mambo mengine magumu kidogo kwa sababu ya mazingira tulionayo. Kwa sababu unafahamu mchezaji mpira. Mchezaji mpira ili awe mahiri uwanjani lazima atafanya mazoezi.
Kabisa.
Tena mazoezi anayofanya ni magumu kuliko yale anayokutana nayo uwanjani wakati wa mechi. Kule atagongwa miguu, atakimbizwa kilomita 6 kila siku, atafanywa mazoezi ya viungo mpaka achoke. Mazoezi ambayo pengine zile dakika 90 akiwa nazo mle ndani hafiki hiyo piki ya mazoezi anayofanya. Lengo ni kwamba akiingia katika ulingo akafanya kile ambacho yule mwalimu wake anatarajia kifanyike. Swala la kuzaa watoto na kutozaa watoto ni siri ambayo iko kwa Mungu mwenyewe. Kwa sababu kwanza kitu kimoja, sijui ni kwa nini, lakini kama na wewe umesoma Biblia kama ninavyosoma mimi, kuna habari ya Ibrahim.
Naam.
Bwana baba yetu Ibrahim ambaye yeye alikaa mpaka miaka 75 alipoondoka kwao akakutana na Mungu, akaingia agano na Mungu ana miaka 75 kwamba kupitia wewe hii dunia itajazwa na wana ambao watakuwa wa kwangu. Lakini alifika miaka 90 hajapata mtoto. Mkewe akamwambia, bwana we, heri uzae na mjakazi wangu. Akazaa yule mjakazi, kajaa mtoto anaitwa Ishmael. Ibrahim akasema sasa kile Mungu alichokuwa anataka nafikiri nitatimiza. Mungu akamwambia, huko siko. Najua wewe una mbegu, lakini mimi lengo langu ni tumbo la huyu mama. Nataka tumbo la huyu mama ndio lilizalia hao watu. Na utashangaa bwana, wakati mwingine mimi nakaa na mtafakari Mungu nashindwa kuelewa wakati mwingine hivi Mungu anataka kutueleza kitu gani? Soma genealogy ya Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo. Unakutana na watu wakina Tamari aliozaa na baba mkwe. Unakutana na Rahabu aliyekuwa kahaba. Alafu unajiuliza, hao wametoka wapi katika hii genealogy? Mungu alikuwa anatafuta yale matumbo. Sasa naweza Mungu anisamehe, lakini naweza kuamini kwamba kuna matumbo ambayo Mungu aliamua haya hayatapitisha watoto, kuna kitu nachotaka kwao. Haya yatapitisha watoto kwa sababu hawa watoto wanaozaliwa wanatakiwa kufanya kitu fulani. Shida moja watu wanachosahau, wale watoto tunawazaa sio wa kwetu. Wamepitishwa kwetu Ili tuwatengeneze, tumtengenezee Mungu watu ambao watamtumikia. Samahani. Na wakati mwingine tunakosea. Tunazaa watoto alafu tunafikiri Mungu atajua atashughulikia, lakini kuna dhamana. Tuna dhamana tumepewa ya kuwatunza wale watoto ili tukiwaachia na wao wawe katika ile sura ambayo mimi nilikazana kuitafuta, sura ya Mungu ndani mwangu, nayo kwake itokee. Ukiona hakikutokea, jiulize, nimekosea wapi? It is such a big responsibility kupewa kuzaa watoto biologically, uwatunze, waweke sura ile ambayo Mungu alitaka. Na wakati mwingine wale ambao pengine hawajazaa, wakati mwingine ndio wakiangalia wenzao walikuwa wameshika watoto, lakini wakati mwingine pia wamshukuru Mungu kwa sababu lile tendo la kuzaa mtoto sio lenye shida sana, ingawa lina uchungu, kuliko kumkuza yule mtoto afikie kimo cha kumpendeza Mungu na mwanadamu. Hapo ndio penye shughuli. Wazazi wote watakwambia kuzaa sio kazi, kazi ni kulea.
Mr. Simon Jengo, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, maanako ni kwamba Mungu ameweka kusudi katika kila ndoa.
Sijui kama nimejibu sawa sawa.
Hilo ndilo ambalo kila ndoa inatakiwa kulitafuta.
Exactly. Kabisa.
Haya, Mise, naona uko hapa, karibu. Una swali ama una la kuongezea kwa Mr. Simon Jengo?
Ya, labda niseme nimekuja kuongezea tu au kufafanua zaidi au kuanzisha dokezo. Mr. Simon Jengo amesema, mzee wetu amesema, amekumbusha vitu muhimu sana. Kwa mfano, Kristo ni bwana harusi wa kanisa, na Kristo ni kichwa cha kanisa, na Kristo analitengeneza kanisa liwe kama anavyotaka. Sasa sisi huo mistari imeanza hapo juu, na sisi wanaume tukaambiwa kama alivyotengeneza Yesu. Sasa wewe Tito, si umeoa jana, wiki iliyopita, unatakiwa kumtengeneza yule mke afike kimo chako wewe.
Ndio.
Sasa jua kama pia iko reverse kwamba mke amtengeneze mume afike kimo chake yeye. Sasa tutaiangalia baadaye. Lakini nafikiri ni kitu muhimu sana kwamba Kristo kama analitengeneza kanisa, it means ana invest kwenye kanisa muda wake, achana tu na damu yake, tuzungumzie muda wake, mali zake, chochote alichonacho kama kiongozi, kama kichwa, analitengeneza kanisa ili liwe kama yeye. Sasa ni wanaume wangapi au ni wababa wangapi wako tayari kutengeneza wake zao wafike kwenye level yao? Mfano, kama mimi na biashara ya kibanda cha mkaa, nitataka mke wangu nimtengeneze naye awe na biashara ya kibanda cha mkaa, ama nitamwacha awe mama wa nyumbani kwa nia nzuri tu? Au kama mimi na restaurant, hoteli nzuri, labda ina viti 50 ama 20, je, nitamtengeneza mke wangu awe na hivyo? Au kama mimi na maduka 6, nitamtengeneza mke wangu awe na uwezo wa maduka 6. Ama wengi wanabaki kwenye uoga kwamba nikimtengeneza akifika hapo kwisha. Labda nina magari ya abiria 6, of course ni ya kwetu, lakini na yeye awe na uwezo wa kufanya hivyo. Nasema mfano. Au nina elimu kiasi fulani, labda sasa mimi nina PhD, nitamtengeneza mke wangu afike kwenye kiwango changu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo unaiona kwa wanaume walio wengi sana, kumwandaa au kumtengeneza mke afike kimo chake. Yaani ndio changamoto ambayo unaiona wazi inaenda kukutokea hata wewe kesho. Lakini kitu kingine ambacho pia nimekiona hapo ni manyo. Amesema habari ya manyo kwamba Mungu ndiye aliyemtengeneza mwanadamu. Mungu alimtengeneza mtu mume na mtu mke aliwaumba, lakini baadaye akamtoa pia katika ubavu akamweka pembeni. Kwa hiyo Adamu alivyoamka alimuona tu, lakini hamjui. Kwa hiyo walivyoendelea kukaa pamoja ndio walivyoendelea kumfahamu, kama vile ambavyo Tito humfahamu mke wako, yaani umfahamu, ila unavyoendelea kukaa naye ndio utaendelea kumfahamu. Ila njia rahisi kama alivyosema mfano wa gari Land Cruiser, kila gari ikija mpya, hata gari ndogo, hata kibajaji kina manyo namna ya kutumia. Jana kuna kifaa nimekinunua kidogo sana, lakini kabla hujakioperate lazima uwe na manyo, vinginevyo huwezi kukifanya, huwezi kukioperate vizuri. Sasa kama Mungu amemtengeneza mwanamke, Tukiwa na mahusiano naye mazuri, tuna manyo sasa ya kuweza kufanya nini? Sio kumoperate, yani kuishi naye. Kuna wakati niliwahi kununua mbwa Tabora, akapakiwa kwenye treni akaja. Kasheshe ni kwenda kumchukua yule mbwa nimpeleke nyumbani, maana alikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ikabidi nimpigie aliyenitumia mbwa, bwana huyu mbwa anakulaje? Anafanyaje? Akaniambia bwana mbwa akifika kwanza mpe maji. Halafu muite jina lake ni fulani. Halafu anza kuclick kidole hivi, ukiona ameshusha masikio, maana alikuwa amesimamisha masikio. Ukiona masikio yameanguka hivi alafu anachezesha mkia hivi, huyo basi mfungulie mlango, nenda naye nyumbani. Na tukawa marafiki kuanzia pale. Lakini kama nisingejua, nafikiri hata kumchukua pale station ingekuwa ni ngumu. Siku moja Margaret alisafiri akaenda mahali. Akafika kwenye ile sehemu hawaongei Kiingereza, hawaongei Kiswahili. Margaret anaongea Kiingereza na Kiswahili tu. Sasa alivyoingia ndani chumbani, taa zikawa haziwaki. Reception ni mbali na amefunga mlango tayari. Alipata shida kidogo pale na akatoka jasho na kulikuwa baridi ile nchi. Sasa kuoperate kile chumba alihitaji manyo ambayo hawezi kuipata, maana yake haiko Kiswahili wala haiko Kiingereza, na wale watu hawaongei Kiswahili wala hawaongei Kiingereza. Kwa hiyo ilibidi amconsult aliyewaumba wale watu. Kwa hiyo ikabidi aombe na anene kwa lugha na aombe katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unajua kila kitu, nifundishe namna ya kufanya. Roho Mtakatifu akamwambia, unaona hicho kidude kilichoko hapo, kichukue kakitumbukize mahali fulani. Akatumbukiza, taa zikawaka, umeme ukawepo mle ndani. Kwa hiyo unachotaka kusema hapo ni kwamba mzee amesema jambo muhimu sana kwamba mwenye manyo, mwenye aliyemuumba yule ndio anaweza akamsaidia sasa akaweza kumfahamu. Kwa sababu hawa watu, yani mimi na wewe, huwezi kujua sasa hivi nawaza nini, Margaret hawezi kujua nawaza nini hata dakika moja. Lakini kama tuna mahusiano na aliyetuumba, naweza nikajua Margaret anawaza nini ama anataka nini hata asiponiambia. Na yeye anaweza akajua mimi nataka nini au nawaza nini hata nisipomwambia. Kwa hiyo ndoa kwamba ni makusudi ya Mungu ni muhimu sana na ni kweli na ni muhimu, kwa sababu hata kama hujaokoka, hata kama umeokoka, as long as kwamba unaamini kwamba ni makusudi na ni mpango wa Mungu, ile kitendo cha kuamini tu umehesabiwa haki kwako.